Matokeo, Yanga amepoteza tena kwa kufungwa bao 1-0, hivyo anatolewa kwa kufungwa mabao 2-0 katika michezo yote miwili kwa ujumla wa matokeo. Inakuwa timu ya kwanza Tanzania bara kuaga michuano kabla ligi ya msimu unaofuata haijaanza. Nilishawahi kuzungumza hapa, lakini inawezekana ni matokeo ya mchezo yako hivyo, lakini hii Yanga pengine kutolewa mapema inaweza ikawa ina advantage kwao katika kuelekeza nguvu sasa kwenye ligi na mashindano mengine ya ndani
Bila shaka kwa sababu hii ilikuwa niliwahi kusema kama Young Africans atafanya vizuri klabu bingwa, maana yake ni bonus tu, lakini kama hatofanya vizuri na akaondoka kwenye hatua ya kwanza pia sio story, kutokana na namna ambavyo timu yao ilivyo hivi sasa, ipo katika hatua za awali za kufika katika sehemu ambayo wanahitaji kufika. Kwa hiyo muda mwingi watautumia kuelekea Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na kombe la TFF kwa hapa ndani ya nchi na kombe la Mapinduzi pia, kwa sababu wakati timu zingine kama Simba itasonga mbele, kama Azam itasonga mbele, kama Biashara itasonga mbele, maana yake ni kwamba watakuwa na michuano mingi.
na kombe la Mapinduzi na biashara wana pressure mingi.
Michuano mingi maana yake ni kwamba rotation itafanyika kwa kiasi kikubwa, lakini pia kuna wachezaji kuchoka, lakini pia hesabu kuwa nyingi kwa wakati mmoja. Ni sehemu ambayo Yanga wanaweza kaitumia kama advantage ya wao kufanya vizuri. Lakini wakati mwingine pia kuwa na game time nyingi kwa mpinzani wako ni kwamba timu yake inajikusanya vizuri, wanazoeana vizuri na inaimarika kiasi ambacho wewe ndani ya wiki moja unacheza game moja ama usicheze kabisa, yeye ana uhakika wa mechi moja kwa kila wiki ama mechi mbili kwa kila wiki.
Inaimarika
Kwenye football maana yake ukiachana tu na nishati ambayo inatumika, kuna chemistry ambayo mpinzani wako anaipata. Kwa hiyo kwa Yanga wanaweza kaitumia kama advantage kama watakubali kuandaa kikosi vizuri kuelekea kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, which naona wanaweza kukipata. Wanaweza kukipata kwa sababu ya namna ambavyo sasa hivi wamesajili. Yanga wamesajili vizuri, wamesajili wachezaji wengi ambao ni top performers, wachezaji ambao wana uzoefu. Sidhani kama wanaweza ka struggle Luambano kwenye ligi yetu hii, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ama kwenye kombe la TFF. Mpinzani ambaye anaweza akaja kuwa smart Young Africans ni wale wale kutokana na namna ambavyo wamesajili. Utazungumza Simba, utazungumza Azam na Young Africans wenyewe. Kwa hiyo mshindani wake Yanga anamfahamu vizuri. Kwa hiyo ni sehemu ambayo wao kubalance kikosi, kujipanga vizuri kuelekea kwenye msimu mpya wa kimashindano. Changamoto ni moja tu Luambano, kwamba wakati mwingine nasema Simba na Yanga kuna wakati hazifikii malengo kutokana na kwamba kuangaliana, yani kukimbiza kivuli cha mwenzako. Yani wewe ucheze ligi kwa kuangalia malengo yako. Wewe unacheza kwa kuangalia malengo ya mwingine, which ambacho inakuondosha kwenye hesabu zako.
kumwangalia mwenzako anafanya nini yani.
Cha msingi wewe shinda mechi zako. Yani wewe mechi yako imekuja, shinda, endelea na mambo mengine. Kitu ambacho Simba wameweza kubadilika sana kwa misimu miwili mitatu iliyopita ni watu ambao wanakimbizana na malengo yao wenyewe. Yaani una malengo yako umejiwekea Luambano. Nataka kombe kufika robo finali au nataka makundi klabu bingwa Afrika. Nahitaji kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Unastiki hapo kwa kupambana kuangalia malengo yako. Yaani unacheza mechi yako mwenyewe.
So unamwangalia mwenzako kafanya nini?
Yaani maana yake hapo unacheza mechi mbili kwa wakati mmoja. Yaani mechi yako unacheza, mechi ya mwenzako pia unacheza.
Farani, eleza, ongea vizuri. Unajua unaposema mechi yako unacheza na mwenzako unacheza kibongo bongo hiyo.
Yaani namaanisha kwamba
Kibongo bongo ina maana kubwa hiyo. Kucheza mechi ya mwenzio.
yaani namaanisha kwamba wakati mwenzako anacheza ni kama wewe pia unawaza kwamba amefanya kitu gani, nini kimetokea, mbona hawa labda refa amefanya hivi, mara imetokea hivi, mbona hii ratiba kama timu fulani imekuwa nyepesi kwake.
Oh.
Ndio vitu kama hivyo. Nafikiri wakirekebisha hivyo vitu, Yanga wana kikosi kizuri sana kwa mimi ninavyokiona, na baadhi ya wachezaji ambao nawafahamu na waona wanaweza kafika sehemu fulani wakistick katika ile mipango yao wao wenyewe binafsi, na which ambayo naona wamejaribu kukiona kukifanya hivi sasa, minding your own business. Nafikiri ndio sehemu pekee ya kuweza kufanya vizuri kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na michuano mingine.
Okay, mi nafikiri kwa walichokifanya sio kibaya sana kwa sababu wameenda kwenye step moja ambayo Simba alishaifanya. Simba nafikiri mafanikio yake ilikuwa yeye anaweka malengo makubwa na quality player, wachezaji wenye ubora katika level kubwa kwa target zake alizojiwekea katika mashindano ya klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo huku ndani loko Inajiseti automatically.
Kwa maana kwamba ukijiwekea mipango mikubwa nje, ndani na jiseti yenyewe.
Sasa wewe unacheza na level, unacheza na Al Ahly AS Vita, kikosi ambacho kinaweza kikapambana. Once ukija hapa kucheza na Kitunduweta Combine, hawezi ile, unampa mzigo mzito, unaelewa? Lakini wewe ukimwaza huyu utabaki katika level hii. Nimekiona ambacho this time katika usajili wao Yanga wamewaza katika level ya kimataifa zaidi.
Naam.
Ingawa Mungu si mzee mkumba, mambo hayakwenda kama vile walivyotarajia, lakini namna timu yao walivyoisajili ilikuwa inaonekana kabisa hii wana target klabu bingwa Afrika.
Yes, na target ambayo
Sasa bahati mbaya wana changamoto moja, kila mwaka kuna na timu nyingine. Hiyo nafikiri ndio sasa hii timu waiache kwanza. Msimu huu icheze na msimu ujao.
tuione kwanza hii.
Yani hii waiache, wakiacha hii watapata kitu, lakini ukifika msimu ujao umeisha, ikija timu mpya basi nafikiri maisha yanaweza kawa haya haya.
Timu mpya. Kwani Lwambano unafikiri kwa nini inabadilika sana?
Malengo ya kibiashara bwana, mimi sishazungumza hapo.
Biashara.
Unajua kuna vitu viwili, kuna mlengo timu na kuna mlengo wa kibiashara. Sasa hivi vitu lazima vibalance. Sasa kama unashindwa kuvibalance, kikizidi kimoja, mjomba uwe usogei.
Yaani biashara ifanyike lakini pia timu muitazame.
Timu itazame. Sasa timu unaitazamaje? Yaani tengeneza timu ambayo itakuja kuleta ushindani, itakuwa winning team, biashara itafanyika automatic.
Na hiyo biashara itafanyika kupitia hayo matokeo.
Lakini ukitengeneza timu ya maonyesho kwa sababu ya biashara unafeli.
Kwamba timu haitoenda.
Yaani sasa unataka kila mwaka ije nyingine ili tuna mziki mpya. Tumeleta yani kama bendi hizi tuna vifaa vipya sasa hivi, njoo uone burudani safi. Kwa hiyo kila mwaka vifaa hivi bila vifaa vile tumevitoa, tumenunua sasa hivi vipya vya Kijapani, njoo vione. Sasa unaona, kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima hivi vitu vibalance, lazima hiyo ndio ukweli unajua. Yaani hivi vitu lazima vibalance, lakini wakileta siasa hizi
Yaani wewe Lwambano unaona kwamba timu haina shida.
timu haina shida, lakini kuna siasa zinafanyika pale ligi inapoisha, ndizo zinazoiathiri Yanga.
Ndo shida inapoanzia.
Pale ndio inapoanzia shida.
Sasa biashara ukiwa na maana ipi? Yaani kwamba biashara ipi?
She, wewe kama unapiga mziki wako vyombo vyako vibovu vibovu, sawa. Ukiwaambia watu, ukitoa tangazo nimeleta vyombo vipya, watu wanapotuni magitaa yale, unalisikia kabisa kwenye speaker kitu kinavyochuja. Watu wanakuja wanalipa kiingilio.
Nimeleta mzigo mpya.
Watu wanalipa kiingilio. Kwa hiyo kuna vitu vingine inabidi lazima hivi vitu lazima vibalance. Wasipo vibalance itawasumbua sana. Sana itawasumbua sana.
Nakumbuka Lwambano unachosema, Arsene Wenger na kitabu chake kinaitwa The Manager. Yeye aliwahi kusema kuna sehemu aliandika kwamba yeye alikuwa anapenda yani viongozi watoke ofisini waje kwenye timu, ila sio timu itoke uwanjani iende ofisini. Ni kitu ambacho alikuwa akiamini. Anamaanisha kwamba yani yeye alikuwa anazungumza katika issue hiyo ya kibiashara. Yani kwamba yeye anaamini kwamba club ina uwezo wa kutengeneza biashara na wale wenye timu wenyewe wakafaidika, yani fedha zitatoka uwanjani na kuwafata ofisini. Sio kwamba wale watoke waje waseme bana, mtu fulani huyu kama hatufai, hebu tukamnunue mtu fulani, tufanye PR nzuri, yani tufanye branding nzuri ili fedha zitoke, yani ili tuingize fedha. Yeye alichoamini ni kwamba club kupitia mafanikio yake tu inaweza ikatengeneza fedha nyingi mno. Sasa ndo Lwambano alichokuwa anakimaanisha kwamba Yanga wanaweza wakaishikilia hii timu yao ikafanya vizuri, hii utauza jezi, yani timu ikipata matokeo shabiki anapata hamu ya kununua